Live na Sholo Mwamba kutoka German.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, anatutazama sasa hivi na anatusikiliza.
Mhm.
Bwana Sholo, vipi bwana? Uko wapi mwanetu, unatusikia?
Bwana nawasikia mwanangu sana, namsikia ndugu yangu.
Oi baba.
Halo we.
Hello we. Bwana, umemsikia S2Kizzy kile ambacho alikuwa anasema hapa muda mfupi uliopita.
Halo tena. Kwanza namdai ndugu yangu kwa sababu nilikuwa ongea naye kwamba ananiambia kwamba tuna kazi inabidi tufanye, lakini mpaka sasa hivi sijapata kitu lolote ndugu yangu.
Yeah. Eh bana, ndugu yangu, kazi yako ipo. By the way, Sholo Mwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye namkubali sana na ndo msanii wa Singeli ambaye ni wa kwanza nimemcheki kuwepo kwenye album yangu.
Mm.
Kwa hiyo
Wow, nice.
Oh yeah.
yeah. So namwambia Sholo Mwamba, mzee wangu, nakutumia biti zako tatu uchague, najua utaua.
Kwa unamwambia nini sasa?
Basi saa zombi,
Oh yeah.
Limeisha.
najua wewe hujawahi kukoseaga ndugu yangu.
Alimeisha mzee wangu, sikuangushi, sikuangushi.
Ui-
Aya, Sholo bana,
Basi sawa kakaangu, tuko pamoja sana.
yes, bana tukupe pongezi. Tumeona video clip ikitembea mtandaoni, umeua sana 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 sana.
Ndio.
Bila shaka nayo mwenyewe pia ushaiona hiyo. Hebu tueleze kidogo nini kinaendelea, uko wapi kwa yule ambaye hajui chochote? Na nakumbuka wiki iliyopita ulitupa taarifa ya kwamba unaenda Ujerumani, una shughuli unafanya.
Mm. Yeah man.
Hebu tueleze kidogo.
Kwanza ni kwa sababu niseme kwa namshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha kubwa sana. Na hapa tulipo tupo Munich, hapa tupo hotelini.
Ah,
Ndio.
Tupo hotelini hivyo kwa sababu jana tulikuwa na kazi kubwa sana, leo tumeamua tupumzike na namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye kati tunakaa hivi, naona meneja watu wengi sana wanamcheki kuhusu swala la booking la kuendelea kukaa huku, kuendelea kupiga show.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kumuomba meneja aongee na watu vizuri, tuweze kupata mikataba mizuri ili tuweze kupata ile pesa nzuri ambayo najua tukirudi nyumbani huko mambo kidogo yawe mazuri aisee.
Sahihi sana. Ni show tu ya kawaida, kuna nini kinaendelea Munich Festival au ni kitu gani?
au festival.
Huku sasa hivi ni kipindi cha jua. Yaani sasa hivi tunapoongea na wewe Dula, yaani kusema ukweli, yani hali ya hewa huko nje ninapokuambia yani ni bado tuseme kama sasa hivi yani ndo kama ni saa 12 kwetu, kama ni saa 12 jua bado lijazama. Yaani hali ya hewa sasa hivi ni ya saa 12 kabisa nikiangalia, lakini sasa hizi ni saa 3 usiku. Umeona bwana, kwa kwetu. Kwa maana hiyo ukiangalia kabisa sasa hivi hao kwao ndio kipindi ambao wanatoka nje wanakwenda kupata zile burudani. Sasa hivi ni kuna maconcert, kuna mafestival mengi sana huko yanaendelea. Kwa maana hiyo baada ya show ya jana kuifanya na kuona kumbe Tanzania kuna kitu na Sholo Mwamba ana kitu kikubwa sana alichokuwa ndani mwake katika muziki wa Singeli, anaweza kuweka vibe kubwa sana. Kwa maana hiyo tumeweza kupata booking nyingi sana hapa za show hapa hapa Ujerumani.
Bwana, hii mimi nimeamini kweli walivyokupa tuzo ya mtumbuizaji bora mwaka uliopita ni halali kabisa, kwa sababu nimeona wazungu wanazunguka hivi, nikajiuliza nawaambiaje go left au inakuwaje kwa hiyo?
Sasa Sepenga, wewe mwenyewe naamini upo kwenye mambo ya muziki ya muda mrefu sana.
Ah, sana.
Kuna vitu vichache, kuna vitu vichache tu msanii anatakiwa awe navyo ili kuendana na audience yake ambayo alikopo nayo mbele.
Ndio.
Mimi naamini sio muongeaji wa biashara, sina Kiingereza cha kuongea biashara, lakini na Kiingereza mimi nikikifanya kwa wakati huo watu wangu nitaenda nao sawa.
Mm.
Nitakosea, nitafanya hivi, lakini nipo kwenye kuwaburudisha na kutambulisha Kiswahili muda wote.
Mm.
Kwa maana hiyo nipo hapo kwa kuitangaza nchi yangu sana sana sana. Hata huku kwenyewe tunaona unakutana na wageni wengine wametoka katika nchi zingine, hawajui kuongea Kiingereza, wanaongea lugha zao.
Mm.
Kwa maana hiyo kumbe hata mimi mwenyewe naweza kutambulisha lugha yangu kwa ukubwa.
Oh yeah. Sawa Sholo, tunakusikia. Tunaweza kuzungumza na meneja maneno kiduchu kidogo tu, tumpe maua yake bwana.
Bwana huyo arudi huyo asije akabaki huko huyo.
Wewe tena sasa Billy Sepenga.
Meneja, hongera sana bwana. Hapa ulikuwa ukimsikia Sholo akisema kwamba baada ya show ya jana simu zinaita sana, ni kama wanahitaji aendelee kubaki hapo Munich na nini.
Yeah.
Mm.
Hebu unaweza kutueleza kidogo hali iko vipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunashukuru waandaaji wa hii show kwa sababu Show hii iliyofanyika jana imefanyika kote duniani. Jana ilikuwa ni African Day ambayo kuna baadhi ya wasanii wameenda Marekani, kuna wengine wameenda South Africa, kuna wengine wameenda Nigeria, sio wameenda wapi. Sisi tumepata bahati ya kuja Munich. Na Munich hapa tumepata bahati ya kutumbuiza show moja, lakini tulikuwa tuko booked na show karibu 5 ambayo leo tunapumzika, kesho tutapumzika, kesho kutwa tunaenda Chewing Gum, tutapiga pale show moja, alafu baada ya hapo tutaenda tena mji mwingine tutapiga show nyingine. Hizo zilikuwa confirmed tayari, lakini mpaka sasa hivi niko booked na show karibu 6. Nina Ujerumani hapa hapa, nina Uingereza, nina Ufaransa, nina Italy. Yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hiki ndio tulikikusudia kuwafikishia Watanzania kupitia muziki wa Singeli na kupitia kipaji alichonacho Sholo Mwamba, kwa sababu huyu ndio anafungua njia.
Oh yeah.
Tukizungumzia tingatinga, Sholo Mwamba ni tingatinga, anachonga barabara, watoto wengine watafata, na tuongei sana, hatujidai kama Yanga, tunafanya.
Wala mlingi.
Hiyo ndo raha ya Singeli bwana, kujitamba au sio? Ndo raha yenyewe.
Hatufanyi fanyi, tunafanya kazi.
Oh yeah.
Nakubali, nakubali. Pongezi sana kwa meneja maneno, pongezi sana kwa Sholo Mwamba. Tunawashukuru bwana, mimi niwaache mle bata lenu bwana.
Naomba niongee kitu kimoja. Nawashukuru sana East Africa TV, East Africa Radio, hamjawahi kunitupa, tupo wote toka nimeanza game almost miaka 20 sasa hivi.
Ndio.
Lakini pia nishukuru wizara yangu ya sanaa, tamaduni na michezo, waziri wangu mama yetu Pindi Chana, nimshukuru Mwana FA, naibu waziri kaka yetu, lakini pia nimshukuru katibu wetu Yakubu kwa kazi waliofanyia.
Hakika baba.
Lakini pongezi zaidi ambacho tulikuja kukitangaza huko ni kumtangaza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke wa kwanza Afrika na Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan,
Number 1.
Shukran sana meneja maneno.
Na Dr. Mwinyi. Zanzibar, hakuna kama Zanzibar.
Oh yeah.
Hakuna matata, hakuna matata.
Nakubali. Oh yeah. Bwana live kutoka Munich au sio bwana Jelman, wanao wako pale wanaendelea kuitangaza Tanzania, wanaendelea kuutangaza muziki wa Singeli.
Oh yeah. Okay.
Kama ilikupita hii video clip, tafadhali naomba nikupe sekunde chache kuitazama ufahamu kile kilichofanyika.
Kwa wanaangalia TV lakini. Eh?
Haya bwana, hilo ndo shughuli zito kabisa walifanya mwanao Sholo Mwamba. Tunaona nguvu ya Singeli, na hapa ametoa ahadi excuse kwamba atatuma bis 3 kwa mwanae
Hatari sana. Hatari.
Yeah.
Sholo.
Yeah.
Ulikuwa sahihi kumbe basi kumkubali Sholo Mwamba. Mbona mabalaa anayoyafanya bwana?
Kabisa. Yeah, nadhani hata yeye mara ya kwanza kabisa before hata nini mimi ndo nilimtumia nikamtext kabisa nikamwambia Sholo inabidi tufanye jambo, na nadhani alipost hadi kwenye Instagram yake tukaongea, akaniambia nda tufanye, nikamwambia poa basi mimi nikianza tu kufanya albamu yangu mtu wa kwanza nitakucheki kwa ajili ya Singeli kwa sababu naamini katika kitu. Na kweli Sholo.
Na ulilifanya, ulitekeleza hilo.
Yeah, kwa hiyo watu wategemee makubwa.
Na huu ndo wakati mzuri yuko zake Ulaya hivi unamtumia na utulivu.
Yes.
Au kuna maneno atakosa kosa yeye.
Kwani akija hapa nyumbani anakosa utulivu?
Au utulivu wa Ulaya acha kama.
Eh?
Wewe akirudi mtafute mumbukie hapo tumuone. Simunaga zombe kutoka zake Dubai wapi?
Bwana.
Anatakata. Ah, wewe mpeni kutabu.
Bana, kama kuna lolote la kumaliza CEO bwana, tueleze bwana.
Mimi bwana, watu waendelee kusupport, ngoma zinaendelea kutoka. By the way, next week naachia ngoma kama 5, lakini sio za kwangu, za wasanii obvious.
Bwana.
Kama kawaida wiki baada ya wiki.
Okay.
Kwa hiyo watu wasubiri, mawe yanaendelea kutoka. And kwa watu wangu wa karibu, albamu yangu inakuja mwezi wa 10. This is the first time naongea, mwezi wa 10 albamu yangu inatoka.
Nice one.
Yeah, by the way, na natoa exclusive nyingine zaidi.
Yeah.
Tuna album ya pamoja mimi na Abbah Process inakuja pia.
Oh yeah.
Yes, so
Aya! Hilo balaa
Ah, bwana
mkae tayari.
kabisa hilo. Hilo noma sana.
Yeah.
naisubiria.
Yeah.
Ewa, Aba X.
S2kizzy what up?
Yeah.
Yeah.
Ah, hiyo itakuwa noma sana.
No.
Eh?
Oya, usiende popote mwanetu, tulia ulipo.
Aha.
Tunavuta pumzi alafu tunarudi baadaye kidogo.
Tuna vingi sana nawe.
Back now.
Back no.